Naam, shukran sana Jeremiah Wekesa kwa taarifa hiyo kutoka kule Webuye. Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini na vyuo vya kadri KUPPET kimetishia kugoma muhula wa tatu na kutatiza shughuli za masomo baada ya serikali kufeli kutimiza mkataba wa CBA. Mwanahabari wetu James Wekesi na taarifa hiyo kiutendeti.
Wakizungumza katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, viongozi wa walimu wakiongozwa na mwenyekiti wao tawi la Bungoma David Barasa wamesema kuwa kwa muda sasa serikali imekuwa ikiwachezea shere.
46,000 interns in the comprehensive schools put on P and permanent and pensionable PNP. It is not yet done. And it is being procrastinated and we are not liking it. Ambia UASU, ingia kwa sisi. KUPPET, we have our issues on implementation of the CBA. KNUT, we have our issues. So tunataka tufunge education sector come September.
Ni kauli ambayo mbunge wa Bumula Wamboka Wanami amesema kuwa ataendeleza shinikizo la kuhakikisha kuwa haki za walimu nchini zinalindwa.
It is a legal agreement. We are telling the government, pay teachers. A government must respect itself. Na walimu hapo sisi tuko na nyinyi. Kwa maneno ya CBA na kwa maneno ya JSS, sisi tuko na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapatiwa haki yenu.
Wamboka pia amesema kuwa ushirikiano wa washikadau wa elimu eneo bunge lake umechangia pakubwa uimarishaji wa elimu na kuahidi kuboresha sekta hiyo.
Last year, during our education day, we had mobile laboratories too, as a way of pioneering to see where we want to take our secondary schools in Bumula constituency. This financial year, we are going to put factor in money for our laboratories so that we are able to compete with any other school in this nation called Kenya. We are going to build our schools. We are going to build our laboratories.
Kwa upande wake, Gavana Kenneth Makelo Lusaka amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Bungoma kuwa ataboresha viwango vya elimu.
Ministry of Education, niko sasa hapa na new team, Ben Emachar na Nalwa, to lead that team in education. Asanteni sana. Tayari in Bumula, the last financial year we spent on scholarships, 866 students benefited and we spent 9.4 million Kenya shillings on scholarship. On bursaries, beneficiaries were 8,624 students and we spent 21 million. I know saa zingine tumekuwa na changamoto because of exchequer, but that does not mean that the money will not come. But even as we spend on bursary and scholarship, let us not forget our core mandate as a county government, mambo ya VTCs na mambo ya ECD.
Vilevile, naibu kamishna wa Bumula Hadi Abdalla amewataka wazazi kuwa makini na wanao wakati wa likizo, hasa jamii ya Bukusu ikiendeleza tamaduni za tohara.
Ningependa kukumbusha wazazi wetu tulio hapa, wanafunzi wetu wamefunga shule, wanakuja nyumbani. Tafadhalini tuwachunge, tuwalinde watoto wetu kwa muda huu ambao tutakaa nao, kwa sababu nakumbuka kwamba huu ni wakati ambao tuko na wasinde wanafanya shughuli kila wakati. So niombe kwamba to protect watoto wetu, especially wasichana wetu, wasirudi term 3 wakiwa si wanafunzi bali wamekuwa wazazi, kwa sababu ni waja wazito.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, jina langu ni James Wekesi.